Habari mtazamaji wa Dar24, karibu katika Dar24 magazeti ya tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2018. Msomaji wako ni mimi Pius Yalula ambaye nitakusomea habari mbalimbali zilizopewa uzito katika magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa kipaumbele zinasema: maswali 10 kwa Mwigulu Nchemba, sakata la KKKT, habari inapatikana ukurasa wa 4. Wizara ya chunguza ujenzi wa kituo cha mabasi ya mwendokasi Jangwani, habari inapatikana ukurasa wa 5. Sakata la aliyeishi juu ya paa mikononi mwa mwanasheria, habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Wabunge wa hoji ahadi ya shilingi milioni 50 kila kijiji, habari inapatikana ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Mwananchi. Na katika gazeti la Nipashe, habari zopewa kipaumbele zinasema: siri nzito majumba magari yakiuzwa, habari inapatikana ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi awapoza moyo askari wa JWTZ, habari inapatikana ukurasa wa 3. Waliozoea kubeti wapewa neno kuhusu kesho yao, habari inapatikana ukurasa wa 2. Mgomo madereva Dangote wakililia mishahara, habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Na katika gazeti la Habari Leo, habari zilizopewa kipaumbele zinasema: viongozi wa dini waguswa na Mwigulu, habari inapatikana ukurasa wa 2. JWTZ kujenga kiwanda cha samaki Musoma, habari inapatikana ukurasa wa 3. Makamu wa Rais ataka kila Mtanzania awe na bima ya afya, habari inapatikana ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Habari Leo. Na katika gazeti la Tanzania Daima, habari zilizopewa kipaumbele zinasema: walaka kusomba vigogo, habari inapatikana ukurasa wa 4 na wa 5. Maalim Seif Profesa Lipumba wakutana Zanzibar, habari inapatikana ukurasa wa 3. Zitto akomalia serikali trilioni 1.5, habari inapatikana ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Tanzania Daima. Na mtazamaji wa Dar24 magazeti, na kufikia hapo ndo mwisho wa Dar24 magazeti ya leo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2018. Msomaji wako alikuwa ni mimi Pius Yalula ambaye nimekusomea habari mbalimbali za uzito katika magazeti ya leo, na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.